Uhalisia muziki una fitina. Muziki wa bongo una fitina kubwa sana. Na sio bongo tu. Afrika nzima muziki wetu una fitina, hata Europe muziki una fitina in general. So mimi nilijua kabisa kwamba Ibraah anatoka pale Konde Gang. Kuna zile blog ambazo huwa hawa wasanii wanazilipa kwa ajili ya kuwapromote. So you understand? So do you think zile pages zitampromote Ibraah? Haziwezi kumpromote Ibraah. Lakini pia hawa watu ili kukuzima, kukuonyesha kwamba huku ulikotoka ndio sehemu sahihi na ulikokwenda umefeli, wanazilipa zile peji zote wasi share content zako.
Kwamba Ibraah hawezi kupata pesa labda kuwalipa ili maisha yaendelee, kwani na Ibraah sanatoa.
Wewe hebu chukulia kama mimi sio kulizungumza swala la Ibraah, unafikiri jambo la Ibraah lingekuwa trending? Kwanza kaoa, picha zimetoka, video zimetoka, lakini jambo likawa bado sio kubwa mjini. Mpaka mimi nilipoanza kulichokoza, kulizungumzia, kulichokonoa, ndo jambo likajua kwenda mjini. So mimi nataka nikwambie tu, nyinyi kwa sababu hamko karibu na hao wasanii, hakuna chochote mnachokijua. Kwa sisi ambao tunakaa nao muda mwingi, tuko nao, wasanii wana fitina kubwa sana, especially wa muziki. Wana fitina kubwa sana kwenye muziki endapo unatofautiana naye. So Ibraah alichokumbana nacho ni fitina, na hiyo fitina haiwezi kuisha mpaka ateketee.
Lakini yule mwanamke umesema kama ana pesa, huenda akamsaidia investment kubwa kwenye mziki wake na wakafanya biashara. So unaona anti yuko na Kusa pale kwa namna moja namna nyingine, huenda anti ana support na tunaona Kusa anavyoondoka. Huioni hiyo kwa Ibraah labda na mke ambaye ameweza kumuoa Mburundi shemeji?
Pesa sio kila kitu, inategemea na watu waliokuzunguka wana ujuzi kiasi gani, ama wanaweza wakapita katika njia gani waweze kufikisha mziki wako mbali.